Wakizungumza kwenye hafla fupi ya makabidhiano ya tani 2 za saruji na bati 44 zilizotolewa na mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa shule ya msingi Sasioni ambayo inahitaji kupauliwa, wamesema mpaka sasa watoto wadogo wa madarasa ya awali wanakosa elimu kwa kushindwa kutembea kilomita hizo.
Tunamshukuru mbunge wetu Omari Abdalla Kigoda kwa misaada aliyotupatia. Watoto wetu hawasomi chekechea kwa sababu umbali wa kutoka hapa mpaka Kwamagome kilomita 4, kilomita 8 kwenda na kurudi. Ndio maana hawaendi chekechea.
Kwa hiyo sisi tutasimama kwa dhati kabisa kuhakikisha vifaa hivi vilivyokuja hapa tunavifanyia kazi ili jengo letu hili lifike sehemu ambayo tunahitaji lifike, ili watoto wetu wasiteseke kwenda umbali wa kilomita 4 Kwamagome, ni sawa sana kilomita 8. Na hata wewe mzazi, hata wewe ukiambiwa uchukue zoezi la kutoka Sasioni kwenda Kwamagome kwa muda wa wiki moja hutaliweza.
Akikabidhi saruji na bati hizo kwa uongozi wa kata ya Kwamagome, katibu wa mbunge wa Handeni mjini Kaboga Mkali kwa niaba ya mbunge Omar Kigoda amewataka viongozi hao kuzitumia kwa wakati na zisije kuharibika saruji hizo na kusababisha hasara kwa wanafunzi kukosa masomo.
Waombe wananchi wa Sasioni, tuko kwa ajili ya kujenga shule ili kuhakikisha watoto wetu wanapunguza safari ya umbali mrefu wanaokwenda kwa ajili ya kupata elimu. Niwaombe kwa ushirikiano wazazi wote, viongozi wote na sisi tuliokabidhi simenti hii kuhakikisha simenti hii inafanyiwa kazi kama ambavyo imekusudiwa, kuhakikisha jengo hili linakamilika na watoto wetu wanasoma sehemu ya karibu na kupata elimu bora.
Diwani kata ya Kwamagome Musa Mkombati amesema wanafunzi 350 watanufaika na ukamilishwaji wa shule hiyo ambao kwa sasa wanasoma kwenye shule za jirani.
Haitapendeza kwamba tutafute pesa za kwenda kununua kokoto. Lakini na nyie watu wa mtaa tunawaagiza, kuna nondo zinahitajika hapo kwa ajili ya kufunga ring beam. Sasa nondo hizi msimwambie diwani, msimwambie katibu wa mbunge, msimwambie mbunge. Tunaamini kabisa mtaa mna vyanzo ambavyo havitashindikana kuwaletea watu wa Sasioni nondo ambazo zitahakikisha kwamba ring beam kifungwa, wenzetu washatafuta kokoto, na nyie mtuletee nondo hapa ili maisha mengine ya watoto wetu yaendelee.
Shule hiyo ya Sasioni itakuwa shikizi ambapo ikikamilika ujenzi na kusajiliwa itaongeza idadi ya shule za msingi katika halmashauri ya mji wa Handeni ambayo ipo katika juhudi za kuhakikisha wanafunzi wanasoma maeneo ya karibu. Tani 2 za saruji pamoja na bati 44 zilizokabidhiwa kwa diwani wa kata ya Kwamagome na mbunge wa jimbo hili Omar Kigoda kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi ambao inasemekana wanatembea zaidi ya kilomita 8 kwenda shuleni.